Kwa hivyo fainali ya kesho kubeba ubingwa itakuwa kumbukumbu ama culmination ya kuonyesha yale investment ambayo yafanyika katika club italeta aspiration kwa wengi, yani itakuwa kama example because nahisi tukiweza kuwa na kikombe pale katika cabinet zetu pale Mtipa itakuwa motivation kwa watoto wetu wadogo ambao wanataka ku aspire ku achieve something, so watakuwa nao karibu kushinda kwenda kuangalia mataji ya wengine, watakuwa na yao kama club na itatumika kwa miaka nyingi zijazo. So hiyo ndio umuhimu ambao kombe la kesho inamaanisha kwetu kama Singida Black Stars. Yaani tunamaanisha mtazamo wetu katika mechi letu la fainali kesho dhidi ya Yanga. Ukitazama vizuri, nafikiria sisi kama Singida Black Stars tumeimarika sana kulingana na mchezo wetu na zile malengo zetu ambayo tunasema sasa hivi kila team wako na DNA yao. So DNA yetu ilikuwa malengo ambayo yalikuwa katika msimu ukianza, ila as tunaendelea kujidevelop as a team, tunasema hivi pia sisi tuna nafasi kukuwa mabingwa. So mentality ambayo tunaleta katika mechi ya kesho ni kutoa ubingwa wa CRDB Cup, kwa sababu hiyo ndio ita shake off yale perception ambayo yanaweza kuwa tofauti, kwa sababu ukiangalia vizuri zaidi timu ambayo imekuwa na ugumu zaidi kufika katika finali ni Singida Black Stars. So sisi tumejidefine wenyewe kuweza ku earn the ticket to the final. So it's a big rallying call kama team tuweze kujiweka katika nafasi bora kushinda kombe la kesho.
Maswali?
Kitu muhimu lazima tunajua sisi kama Singida Black Stars mentality yetu katika finals tunasema hakuna timu ndogo na hakuna timu kubwa. So kitu muhimu ni outcome. Of course sisi siri yetu ni kuwa kipindi cha pili tunaheshimu mpinzani ambayo tuna face. However, kama haya ndio mentality ambayo tunakuja nazo, tunaelewa kuwa katika mechi kama ya kesho kuna zile vitu tunasema transitions ama mpito. Haya ndio sehemu ambayo inafaa tu improve zaidi katika mechi yetu ya kesho. So hatuwezi linganisha mechi hili na mechi ambalo tumecheza ambayo imepita, lakini kwa sasa hivi kuna current form ya kila teams. So sisi tunadhani kuwa tahadhari ambazo tutazichukua ni sisi zituweke katika nafasi bora ya kushinda mechi ya kesho. So hayo ndio ambao mtazamo wetu zaidi. Of course threats ambazo unazungumzia ni kweli, ila tuta as much as possible ndio tuweze kushinda lazima to make of course ni cup match, tuweze kushinda lazima uweze kupata bao na usiconcede. Number 2, kama amwezi funga na vile vile amwezi concede, inamaanisha ni mechi ambayo inaweza kuwa na matuta pale. So unaambiwa tournament concept yake ni tofauti sana. So unataka kushinda mechi katika ile dakika 90, unataka kushinda mechi katika ile dakika lisaa moja dakika 20, unataka kushinda penalty katika matuta. So hii ni variations tatu ambayo sisi kama Singida Black Stars tunajiweka katika mazingira. So yani our mental strength is the outcome ya mechi, kwa sababu ukiangalia kujibu tunataka kujidefine sisi wenyewe kama Singida Black Stars. Haijakuwa rahisi ku shake off the tag, lakini the efforts ambazo tumefanya katika kombe hili ni kweli tunataka tujajiwe kulingana na njia ama mwenendo ambao tumekuwa nao kama timu.